Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Usikum ya ma'ashara al-ikhwan alaykum bi ta'ati dayyan. Iyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Ndugu zangu katika imani, leo tupo katika swali la 50 ambalo lenye kusema mal ihsanu, upi wema? Jibu lake ni kwamba al ihsanu, wema, huwa an ta'budu Allah, nako ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika uwema, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, basi kama aumuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu yaraka, tambua ewe Muislamu, Allah nakuona, ima katika mambo mema unayoyafanya au ima katika mambo maovu ambayo uyafanyayo. Swali la 51 nasema ma taarifu riyai, upi utambulisho wa ria? Ria ni kama tutakuja kuona katika mwelezo wake. Jibu lake ni kwamba arriyau, ria huwa adaul ibadati, nako ni kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni katika ibada zenye kufungamana baina mja na Mola wake, min ajli an yarau nnas, kwa ajili ya kufanya ibada hiyo watu wamuone kama yeye anafanya hiyo ibada. Mfano kama vile funga, mtu akifunga kwa ajili watu wamuone, au akafanya ibada zingine ili kwa malengo ibada hiyo anazozifanya watu wamuone, na pia wayamdahuhu, ili wamsifie pia. Mtu anafanya ibada kwa malengo watu wamsifie au ili watu wamuone, basi atambue kwamba amefungua mlango wa ria, maana kwamba anafanya vitu ili watu wamuone. Swali la 52, ma hukmu riyai, ipi hukumu ya mtu akayafanya hayo tuliyoyaeleza kwa ria? Jibu lake ni kwamba arriyau muharramun, ria kitendo hicho ni chenye kuharamishwa, ni haramu kwa Muislamu kufanya ibada ili watu wamuone. Wa huwa minashirki al-asghar, na ria inaingia katika shirki ndogo, na ria inaingia katika shirki ndogo. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wale ambao wenye kufanya ibada zao ili waonekanwe na watu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba akhwafu ma akhafu alaikum, yenye kuogopesha zaidi yale ambayo yenye kuogopesha juu yenu, ashirkul asghar, ni ile shirki ndogo. Fasuila anhu, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hicho chenye kuogopeshwa katika shirki ndogo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arriyau ni mtu kufanya ria, mtu kujifanya kufanya matendo ya kiibada ili watu wamuone kama yeye anafanya kwa malengo ili apate kusifiwa. Rawahu Ahmad wa sahahu Albani. Naam, swali la 53 linatuambia kwamba ma nabiyuka, nani mtume wako au nani nabii wako? Jibu lake ni kwamba nabii wangu huwa Muhammadun ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim wa Hashim ibn Quraish wa Quraish ibn Kinana wa Kinana ibn Arab wal Arab bin Dhurriya Ismail wa Ismail ibn Ibrahim. Imetoka huko kwa Ibrahimu kizazi mpaka kushirizia katika ukomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja, na katika sira zingine ambazo zenye kueleza kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa undani wake. Swali la 54, ma a'dham, lipi lililo kubwa? Dalailu nubuwatihi, dalili ya utume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu lake ni kwamba a'dham, lililo kubwa zaidi, dalailu nubuwatihi, dalili ya utume wake, alquranul azim, Qur'ani tukufu, wa huwa kalamullah, Qur'ani nayo ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Qur'ani ambayo huwa alhuda, nao ni mwongozo, washifau, na pia ponyo. Watu wakiitumia vizuri Qur'ani ni ponyo kwa wenye maradhi, wa nurun, pamoja Qur'ani ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammad, sema Muhammad, la in ijtama'ati al-insu, watakapokusanyika au watakapojikusanya binadamu waljinu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, juu ya kuileta mfano wa hii Qur'ani, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake ya hii Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, hata kama watakuwa baadhi yao na baadhi nyingine wanashirikiana kama wanavyoshirikiana katika majambo mengine, ili madamu waweze kuileta Qur'ani nyingine, hawatoiweza hii Qur'ani. Na tumeona ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dalili kubwa ya utume wake na miujiza yake. Ahiba fillah, tuishie hapa insha Allahu taala. Tutakuja kuona ma a'dham huquqi nabii sallallahu alaihi wasallam, lipi lililokubwa katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu kwake yeye.